Zilikuwa zimeachwa wazi, wakawepo wafanyabiashara wadogo wadogo wakawa wanajitafutia mahitaji yao kuuza nini, wameondolewa wote, zinawekwa ahadi za magari. Na ukifuatilia hizo ahadi ni za wakina nani? Ni hao wanenepa matako wakina Makonda au wakina Chalamila wapiga makelele na watu wengine wengi. Ndivyo vitu ambavyo tunaviongelea leo. Leo mnaangalia tu eneo la airport. Shangazi, niliripoti majengo ya halmashauri na ya shirika la nyumba yaliyopo Kariakoo. Kitu hiki nimekiongea mara nyingi sana, nikawa nimewatafuta wanasiasa. Ndio maana kuna muda nasema hata hawa wanasiasa ni nafasi kubwa sana ya kutuchelewesha katika ukombozi wa Tanganyika. Sasa hivi hatuhitaji tena kuunganisha nguvu na wao, kwa sababu wamekuwa kikwazo kikubwa sana. Mimi niliwahi kumtafuta Boniai, siongei unafiki kuhusiana na hili jambo. Tena ni mtu alinipa namba, ni mtu wa CCM ambaye yupo kwenye system pale, akaniambia watafute hawa, wakiruka nalo litakuwa limesaidia, kwa sababu wale watu wataogopa wakati wanaanza uvunjaji wa National Housing. Kuhusiana na Abduli kununua majengo ya halmashauri pale Kariakoo DDC ikiwemo, akampa mtoto mmoja wa mpwa wa Maalim Seif ambaye anaitwa Tosha almaarufu kulijenga lile jengo. Hivi vitu vyote tumeviongea, lakini hakuna mtu yoyote ambaye unaweza ukampa haya matatizo akasema kwamba anaweza akaiokoa Tanganyika. Sasa kitu ambacho sisi leo tunakiongelea hapa shangazi, sisi tulio wachache ambao tumechagua mateso, tumechagua kufa, tumechagua kuishi kwa namna ambavyo tunajua ni magumu, tunatakiwa tuongee vitu kama hivi. Leo nimeongea kwa uchungu pale mahakamani, sio kwamba nimeongea kwa sababu labda nina kitu fulani, ila nimeongea yale maneno kwa uchungu zaidi wakati nimeona kitu kama kile. Shangazi, ukiwa pale unaona namna ambavyo yule mzee anateseka, lakini ameubeba msalaba wa Tanganyika akiwa anatamani ukombozi, haki na vitu vingi ambavyo vinahusiana na wananchi wawe wanapata haki, lakini leo kwenye mahakama zetu hamna haki. Sasa ukiwa pale unaangalia namna ambavyo mawakili wa serikali ambao ndio watu ambao wamemfungulia kesi, majaji, mahakama zinashindwa kuchukua hatua yoyote ile. Shangazi, yale maneno uliyoyasikia kwenye klipu siku ya leo nimeongea sio kwa sababu nilikuwa nataka kufanya nini, ila nimeongea kwa sababu leo nimepata hasira sana. Nimepata hasira pale ambapo wamechelewa kumfikisha Tundu Lissu, wameleta shahidi wao ambaye wamempa kusoma, hata kusoma hawezi, zile script sijui tuziiteje, zile notes zao za kusoma hawezi, wanachanganya maneno alafu wanapoteza muda makusudi kwamba hawana shahidi, ila wanapoteza muda ili hao wao waje kutushambulia kwamba mbona nyie kila siku mpo mahakamani mnatafuta sangapi hela. Lakini wao mawakili wa serikali, mtu anamuoji shahidi shangazi, wanainama wanaenda kujadiliana karibia lisali zima, ili kusudi wamtoe Tundu Lissu kwenye reli, wamtoe Tundu Lissu. Sisi tunamuunga mkono Tundu Lissu kwa sababu ni mtu ambaye amebeba maono ya nchi hii, ni mtu ambaye anapambania kile ambacho sisi tunakitamani leo kibadilike ndani ya nchi hii. Ni mtu ambaye leo yupo kwenye kila moyo wa Mtanganyika ambaye ana ndoto ya kuona mabadiliko makubwa ndani ya Tanganyika hii, ambaye anatamani kuiona bendera ya Tanganyika ikiongea, ambaye anatamani kuiona katiba ya Tanganyika ikiwa imesimama kama katiba, na kuhusiana na kukataa Uzanzibari. Leo tumeona sisi hatuwakatai Uzanzibari. Kama tungekuwa watu wa kuwakataa sisi, kama tungekuwa ni wagomvi, Wakenya wamemtolea damu ndugu yetu Tundu Lissu akiwa anapambania maisha yake. Hatujawahi kuwa na ugomvi na Wakenya na hatuna muungano wote na Wakenya, ukiachana na mambo ya SADC na nini, lakini hawa ndugu zetu tuna muungano nao, lakini wamekuwa kikwazo kikubwa ndani ya Tanganyika. Wamekuwa ni watu ambao wanaona kama wao wanaonewa, lakini ukiangalia muungano huu umeanza kuongelewa na Tundu Lissu kwamba ni batili toka enzi na enzi, tangu tunazaliwa, kwamba leo tunahitaji muungano ambao kweli ni wa halali, muungano ambao umeunganishwa na viongozi ambao wao watakuwa wamesimama, muungano ambao katiba zetu zitakuwa zinaongea kitu kimoja. Lakini Zanzibar wana katiba yao, Tanganyika tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ambayo sisi haituruhusu kufanya kitu chochote, na wanasimama muda wote. Wametoka kusimama hapa wanasiasa wakasema ni marufuku Mtanganyika kutibiwa Zanzibar, wakayafunika funika tu, lakini tulivyo wapumbavu wa Tanganyika, haya mambo tunayaona kwamba ni mambo madogo, kitu kidogo ambacho sisi tunaweza leo tukakiona kidogo, Ndicho kitu ambacho kinakuwa na kuwa kikubwa na kuwa na ubaguzi ndani ya hiki kitu. Leo wanachokifanya Tanganyika au Wazanzibari, kama tungekuwa na roho mbaya, kama tungekuwa sisi hatuna upendo, leo tungekuwa tunafanyana nini? Lakini sisi siku zote tunaishi kwa upendo. Kitu tunachokitaka, tunataka muungano uwe wa serikali tatu au muungano uwe wa halali. Tuwe tunajua kabisa huyu Mtanganyika anafanya nini na huyu Mzanzibari anafanya nini. Sisi sote ni Waafrika, hakuna mtu ambaye anambagua kwa namna ambayo wao wanaweza wakafikiria, lakini sisi tunataka muungano ambao unakuwa na usawa. Ndicho kitu ambacho tunakipambania. Sasa hawa wenzetu ambao wako kwenye madaraka wanajiita Watanganyika kwa sababu ya kulambalamba chupi na makalio labda ya watoto wa marais ili wabaki kukaa sehemu fulani, wakati wengine wanaendelea kunyonyeka. Ndicho kitu ambacho leo tunakiongelea. Shangazi, ni Watanganyika wangapi ambao wamepoteza misingi yao, lakini hawawezi kuongea kwa sababu wanaogopa. Hii dhana ya kuogopa ndiyo dhana ambayo inatufanya sisi tuendelee kuwa maskini, tuendelee kunyanyaswa, tuendelee kuja kuwa watumwa wa watoto wa kina Mwigulu. Wanasimama hata kuongea hawajui. Ndivyo vitu ambavyo tunavifanya. Hiki kitu ambacho mimi nakwambia hapa leo Msabaha nakiongelea, hiki kitu mimi nimewahi kukiongelea mara nyingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo au watu ambao wako kwenye madaraka ambao katiba ukiangalia ndiyo imewapa nafasi ya mtu ambaye kuongea. Huyo Chalamila aliwahi kutembelea sehemu moja, mimi nikapenyeza penyeza kwenye huo mkutano, barabara mbovu aliyopita na V8 ambayo amepewa ya serikali, mafuta bure, anawaambia nyinyi mna barabara nzuri hivi alafu mnalalamika, na kuna Mitanganyika ikapiga makofi kwa namna hiyo. Leo wanakuja kuwatoa walio wengi kwa sababu ya mtu mmoja mwekezaji ambaye wao hawajui hicho kitu kinafaidisha nini nchi hii zaidi ya watu wachache tu ambao ndio wanaoongelea. Hivi vitu ndivyo ambavyo sisi tunavitaka. Leo kitu ambacho tunakiongelea hapa kwamba tunataka Tanganyika ai muungano mpya, ni namna ambavyo sisi tunajua kama huu muungano ni wa halali, haya majitu ambayo sisi tunayawauliza, pengine mnaweza mkaona sisi tunawachukia, hatuna chuki na mtu yoyote yule, lakini tunawauliza hawa Watanganyika ambao wako ndani ya mfumo, ambao wako humu, na nyie ambao mnatumika kuja kutukamata, kututesa, kutuua kwa sababu tunatoa sauti zetu, kwa sababu tunaongea mambo kuhusu Tanganyika yetu. Kuna mradi gani wa kimkakati ambao unaendelea Tanganyika? Lakini tukiangalia Zanzibar, wana miradi ya kimkakati ambayo imesimamiwa na huyu mtu ambaye mnamuita rais, ambaye hajatokana na kura za wananchi. Leo anaenda Zanzibar, anajinasibu kwamba watu wanaoji wasiomtakia wanaoji kwa 97% ameipata wapi? Kama kweli hiyo 97% ni ya uhalali, aende hata kule kwetu basi walikompigia kura akawashukuru kama kweli, kwa sababu tumeona tawala zote wakiumaliza uchaguzi wanaenda kushukuru kwa kile ambacho wao wamepewa. Yeye anaogopa nini? Anaogopa kwa sababu anajua ameua watoto wa maskini, watoto wa wakulima, watoto wengine ambao wanatumika kama kondomu hawa bodaboda na machinga, ambao leo wameshindwa hata kufikiria kwamba hii miradi mikubwa ambayo ni mashirika makubwa yangeweza kusimama, yangeweza kunyanyua Watanganyika walio wengi ambao leo wanatumika, wanampa mtu mmoja ana kitu. Shangazi, hiki kitu tunachokiongea sijui kama kuna Watanganyika wanaelewa shangazi. Hiki kitu tulishawahi kukiongea shangazi. Hiki kitu leo ambacho tunakisema hiki kwamba huu muungano sisi hatuukatai, na hakuna mtu ambaye anakataa muungano, lakini huu muungano ni halali? Huu muungano sio halali. Ndio maana tunataka muungano halali na muungano hai, na huu muungano uwe na serikali tatu, iwe na serikali ya Tanganyika, kuwe na serikali ya Zanzibar na kuwepo na serikali ya muungano ambayo tutajua kabisa sisi hatuwezi kuwabagua ndugu zetu wa Zanzibar. Tumetoka nao mbali, tunashare vitu vingi sana na Wazanzibari, lakini kuwepo na usawa. Kwa nini mimi nikinunua kitu Zanzibari kwa bei rahisi, ukifikisha hapa ni gharama zaidi nikifika bandari ya Dar es Salaam? Huu muungano umekaa kaaje huu? Huu muungano ni wa kuumiza mmoja na mmoja afanikiwe. Ndivyo vitu ambavyo tunaviongea. Hivi vitu leo kaka Mshabaha anavyoviongea hapa shangazi, sidhani kama kuna space ambayo mimi nimeingia sijawahi kuiongea. Nikaoji kuhusiana na shirika la National Housing, shirika mama kwenye nchi hii, wakati Nyerere tu anachukua nchi kutoka kwa wakoloni, akayachukua yale majumba yaliyokuwa kwa Waarabu, walikuwa na miliki Waarabu, akayarudisha kwa watu. Leo Haya mashirika na kitu wamekiita, wamekificha kwamba ni